Nawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Zefania Samson Mkuyu, ni mchungaji msaidizi wa kanisa la Capital Christian Center ambalo liko Dodoma, na ni mratibu mkuu wa PCF, maana Pastors Children Fellowship, yani ushirika wa watoto wa wachungaji. Na nimeanza kazi, niliteuliwa mwaka jana mwezi wa 12, lakini rasmi nilianza kazi mwezi wa pili.
Mtambulishe kwenu mratibu wetu mkuu mteule Mchungaji Sefania Mkuyu. Naomba nimtambulishe kwenu. Jamani, makofi na vigeregere. Amen. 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 Mungu awabariki sana.
Namshukuru Mungu tumekuwa na wakati mzuri wa kushirikishana vipawa na karama ambazo Mungu ametupa, na hata sasa Bwana ametusaidia. Na habari njema ni kwamba tumefanikiwa kuendelea kuandaa makambi yetu ambayo kwa mwaka huu tunategemea kufanya kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 18 ya mwezi wa 12. Na makambi haya tutayafanya kwa nchi nzima, lakini katika namna ya makusanyiko yetu yatakuwa tunakusanyika katika kanda. Kwa hiyo kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tunazo kanda 7, na katika hizo kanda 7 watoto wachungaji kwenye hizo kanda walizopo, basi tutakutana kwenye hizo kanda. Na vituo kwa wale watakaokuwa Dar es Salaam kuna kanda 2. Kuna kanda ambayo inahusika na mashariki kaskazini, wenyewe watafanyia ile shule ya sekondari ya White Lake High School, na kule upande wa mashariki kusini watafanyia chuo chetu cha Mtama. Na kanda ya Ziwa kutakuwa na vituo viwili. Tumeona tufanye vituo viwili kwa sababu ya umbali. Wale watu wanaotoka Kagera kuja mpaka Mwanza inakuwa ni kamwendo fulani. Na sisi kuwa na makambi yanafanyika kwenye kanda ni ili kurahisisha watoto wachungaji wafike kwa urahisi. Kwa hiyo kule kanda ya Ziwa tutakuwa na vituo viwili. Tutakuwa na chuo chetu cha pale Mwanza, na kituo cha pili tutakifanyia kule Kagera kwenye chuo chetu cha kupanda makanisa cha Kagoma. Na tukienda kwa ukanda wa katikati hapa tutakutania CBC, chuo cha Biblia CBC. Na kwa kanda ya kusini tutakusanyikia Mbeya pale chuo chetu cha Itende. Na watu wa magharibi tutakutana kwenye chuo chetu cha Tabora, chuo cha Biblia. Kwa hiyo niwakaribishe wana PCF wote Tanzania nzima, tuhamasike, na mahali popote utakapokuwepo. Yamkini inawezekana usiwe kwenye kanda yako ukawa labda umesafiri au uko mkoa mwingine, tafadhali naomba nenda pale mahali ambapo utakuwepo kwa wakati huo. Tumejiandaa vizuri, tunao walimu wenye upako na nguvu za Mungu na masomo maalum sana kwa ajili ya kukusaidia wewe mtoto wa mchungaji uweze kukua kiroho na uweze kuguswa katika kipindi hichi tulichonacho cha moto wa uamsho. Na sisi kama watoto wa wachungaji PCF tuna kauli mbiu yetu ya chochea chochea moto wa madhabahuni usizimike. Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu yetu katika mwaka huu wa 2021. Lakini Mungu pia ametupa neema sana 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 ya kuwa na askofu mzuri ambaye kwa kweli kiujumla ni baba yetu, anatulea na anatutunza na tunajisikia salama sana kulelewa na askofu wetu mkuu, baba yetu Reverend na Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na mke wake. Wamekuwa baraka sana kwenye idara, wanatulea, tunajisikia baraka, tunaneemeka,
Katika utangulizi naongea kwamba mtoto wa mchungaji ni nani? Hebu tuangalie kwamba mtoto wa mchungaji kwanza ni nani? Mtoto wa mchungaji ni mtoto wa kuhani ambaye amezaliwa katika nyumba ya kuhani, kikuhani. Kwa hiyo mtoto wa mchungaji si mtoto wa kawaida kama watoto wengine pale kanisani. Yeye ni mtoto kamili wa mtumishi pamoja na baba yake na mama yake.
pamoja na maaskofu wetu wote wa majimbo, wa baba zetu, pamoja na walezi wetu CAs. Kwa kweli tunajisikia baraka sana.
Pastor, Ninafahamu ya kwamba makongamano yalikuwa yakifanyikia hapa CBC.
Ndio.
Sasa sijajua mmeweka mikakati gani kutokana kwamba imebadilika sasa wanafanya kikanda ili kuhakikisha kwamba watoto wa wachungaji wote wanaweza kufika katika hayo maeneo ambayo umeainisha.
Ndio. Kiutaratibu tunapofanya makongamano tuna utaratibu ambao tumeuweka, ambao ulishapitishwa na ndio tunafanya hivyo. Tunafanya kwa miaka mitatu, tunafanya makongamano kwa level ya kanda. Na ule mwaka wa 4 ndio tunakusanyika wote Dodoma. Kwa hiyo mwaka jana tulikusanyika wote Dodoma. Sasa mwaka huu tunaenda kwenye kanda, na mwaka unaokuja na ule mwaka mwingine. Kwa hiyo tutakutana tena ule mwaka wa 4, tutakutana tena wote hapa Dodoma.
Okay, pengine kiingilio itakuwa ni shilingi ngapi kwa wale ambao wafahamu?
Ada yetu ni ndogo sana, ni 20,000 tu ya Kitanzania kwa siku zote hizo.
Nikushukuru sana mchungaji kwa ufafanuzi huo, lakini pengine nitake kufahamu kwamba ulikuwa kiongozi katika PCF na sasa hivi ni kiongozi mkurugenzi mkuu wa CS.
Ndio. Ndio.
Sijajua jukumu hili umelipokeaje?
Jukumu hili nimelipokea kwa mshtuko sana. Sikuwaza wala kufikiri kwamba itatokea mimi kuja kuwa mkurugenzi. Sikufikiri. Kwa hiyo nimepokea kwa mshtuko, lakini kwa unyenyekevu mkubwa sana, na ninashukuru sana Mungu. Baba Askofu wakati ananiteua aliniambia pamoja na halmashauri, wamenitia moyo sana Baba Askofu na maaskofu wamenitia moyo na viongozi kwamba ukiteuliwa na Mungu huwa kunakuwa na neema. Kwa hiyo hiyo neema ndio ninaanza kuiona ikinisaidia kupiga hatua. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana, nipende kumshukuru Baba Askofu Mkuu kuniona na kunipa nafasi majukumu haya makubwa. Wapo wachungaji wako maarufu kuliko mimi, wenye fedha, wenye elimu zaidi, wenye uwezo zaidi, lakini kuniona mimi kwamba nitumike pamoja naye, niwe mkono wake wa kusaidia vijana. Ninakushukuru sana Baba Askofu pamoja na kamati yote, kamati kuu ya utendaji. Niwashukuru sana maaskofu ambao mmenithibitisha na kunikubali. Msingenikubali nisingeweza mimi kufanya chochote. Ninawashukuru sana. Lakini pia nishukuru sana sana kamati yangu ambayo tumeingia wote pamoja, wamenikubali, tunafanya nao kazi pamoja. Lakini nipende kuwashukuru bodi ya CS. Tumekuwa na kikao wiki iliyopita. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Nilikuwa nafikiri kamati bodi itakuwaje, lakini wamenikubali na nimepokea message nyingi kutoka kwa wakurugenzi kwamba tuko pamoja na wewe. Ninajisikia baraka sana, najisikia baraka sana kufanya kazi pamoja, na bado tunaendelea kumwomba Mungu atusaidie sasa kumpata kiongozi atakayenisaidia kwa upande wa watoto wa wachungaji. Hilo ndio hitaji ambalo tunaliombea. Mungu atupe mratibu mwingine atakayeshiriki, kwa sababu kufanya kazi zote mbili ni ngumu. Lakini mambo haya sio mepesi hivyo kwamba anateuliwa huyu na huyu anateuliwa mara moja, hayaendi hivyo. Yanahitaji hekima, yanahitaji utulivu, kwa sababu hizi nafasi sio nafasi za kisiasa, hizi ni nafasi za utumishi. Kwa hiyo yote ambaye anatakiwa kuingia ni mtu ambaye atatumika. Kwa hiyo tunahitaji kutafuta hekima na kumsikiliza Mungu zaidi, anataka nani ashike haya majukumu ya kuongoza watoto wachungaji. Swala la watoto wachungaji sio swala dogo, ni so complicated. Mimi kwa muda ambao nimeongoza nimeona inahitaji kweli kweli utumishi kuwatumikia, na sio bosi. Watoto wachungaji ni watoto wachungaji kweli kweli, na wana mambo mengi, wana mawazo mengi, wana vitu vingi, lakini ninaamini Bwana atatupatia. Na niwashukuru wana CS kwa ujumla wake Tanzania nzima. Nimefurahi sana, nimepokewa na nimejisikia baraka, wananipigia simu kwenye magrupu mbalimbali, ninapokea salamu zinanitia moyo sana. Niwatie tu moyo wana CS kwamba sasa ni majira mapya, tuendelee kupiga mbio konde katika kipindi hichi cha moto wa uamsho. Na ajenda yetu sasa hizi CS, sisi ajenda yetu kubwa ni uamsho. Na hiyo ndio kwenye bodi tumepitisha kauli yetu mbiu nyingine mpya inasema, uamsho ndio ajenda yetu, tunajibu nguvu zaidi. Nguvu zaidi, uamsho ni ajenda yetu. Kwa majira haya tumeona ni vyema ajenda kubwa yetu CS iwe ni uamsho. Kwa hiyo tumefungua group la Telegram limeandikwa CS Taifa. Kwa hiyo nawaalika vijana wote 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 Karibuni tuingie kwenye lile group. Hilo group linawachukua wote Tanzania nzima, wataingia kwenye lile group, na malengo ya lile group ni kushirikishana shuhuda mbalimbali ambazo zinatokea majimboni mwetu. Hilo ndio kubwa zaidi, zenye kuchochea moto wa uamsho sisi. Kwa hiyo tunapozisikia zile shuhuda, unasikia jimbo fulani wamefanya hivi, section fulani wamefanya hivi, tawi fulani wamefanya hivi, yatatuendelea kutuinua na kutuamsha. Masharti na vigezo kwenye hayo makundi, kwenye hilo grupu vitazingatiwa. Pia na PCF kuna grupu la Telegram la PCF Taifa. Ni waombe wana PCF pia tuingie huko mahali pa kushirikishana yale matendo makuu ambayo Mungu anayatenda. Vigezo pia na masharti vinazingatiwa. Niendelee kuhamasisha PCF, kuna magrupu mengi ya WhatsApp. Tafadhali naomba kokote tuendelee kumaintain ile hali nzuri ya kiroho na usafi na uadilifu mkubwa. Tuendelee kuheshimiana, tuendelee kupendana, sisi wote tuko pamoja. Na kama kuna mwana CS au mwana PCF ameumizwa kwa namna moja au nyingine siku zilizopita, ni kuombe na kukutia moyo. Haya ni majira mapya. Bwana anakwenda kufanya jambo jipya. Tuyasahau yale yote, tuondoe timu, tuondoe vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatusumbua huko nyuma. Kwenye majira haya ya uamsho tunategemea tumuone Bwana akinyanyua idara yetu ya CS pamoja na PCF kwa viwango visivyo vya kawaida. Nikualike tushirikiane katika ajenda hii moja tu ya uamsho. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.